Ubalozi mdogo wa Urusi mjini Marseille nchini Ufaransa umefanyiwa shambulio, na kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Urusi imedai kwamba mlipuko huo uliotokea katika ubalozi huo huko Marseille nchini Ufaransa unafanana na shambulio la kigaidi, na hii ni kwa mujibu wa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni Maria Zakharova. Milipuko katika ubalozi mdogo wa Urusi huko Marseille nchini Ufaransa inaonyesha dalili zote za shambulio la kigaidi. Tunaitaka nchi mwenyeji kuchukua hatua za haraka kuchunguza tukio hilo pamoja na hatua za kuboresha usalama wa vituo vya kigeni vya Urusi, mwanadiplomasia huyo alisisitiza. Hapo awali vyombo vya habari vya Ufaransa viliripoti kwamba mlipuko ulitokea karibu na ubalozi mdogo wa Urusi huko Marseille, ambayo labda haukusababisha majeruhi. Takribani wazimamoto 30 walifika katika eneo la tukio. Waandishi wa habari walieleza na kubainisha kwamba watu wasiojulikana wamefanya tukio hilo, moja kati ya visa viwili vya Molotov kwenye bustani ya ubalozi huo. Gari lililoibwa lilipatikana karibu na eneo hilo la tukio pia. Idara ya ujasusi wa kigeni ya Urusi SVR ilionya mnamo Februari 19 kwamba mamlaka ya Kiev inazingatia uwezekano wa kufanya mashambulizi ya kigaidi kwenye vituo vya kidiplomasia vya Urusi huko Uropa, haswa nchini Ujerumani, Baltic na nchi za Scandinavia, kulingana na SVR. Wa Ukraine wanaweza pia kulenga Slovakia na Hungary kwa sababu uchaguzi kama huo unatoa faida ya ziada, kuwaruhusu kuwadharau wanachama Umoja wa Ulaya wenye msimamo maalum juu ya mzozo wa Ukraine. Hata hivyo, jaribio hilo linatajwa kwamba ni moja kati ya majaribio ya mabaya zaidi kutokea, lakini wakati huu Urusi ikilaani Ufaransa na kuieleza ukweli kwamba hakuna sababu ya kuruhusu mashambulizi katika balozi na kwamba Urusi italipa kisasi baada ya kufanya uchunguzi na kugundua wahusika waliojihusisha na tukio hilo. Mtazamaji wa The World News, wakati huu Urusi imekuwa ikiandamwa sana hasa katika mataifa mbalimbali ya nchi za bara la Ulaya, lakini pia imeahidi kwamba lazima ilipe kisasi kutokana na tukio lolote ambalo litaifanya Urusi iingie katika hasara, nayo itatoa hasara kwa taifa hilo. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia nasi tutakuwa tukiendelea kukujuza mambo mengi ambayo yanaendelea kujiri katika ulimwengu. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi tuendelee kukufahamisha mengi ya ulimwengu.